Hadithi hadithi hadithi, njoo utamkolea. Hadithi yetu ya leo inamhusu panya na chura na inaletwa kwenu na msimuliaji wenu Gwiji la Fasihi. Hapo zamani za kale, panya na chura walikuwa marafiki wa kudumu sana. Chura alikuwa na makazi yake majini katika moja ya bwawa ambalo alilichimba, lakini pia panya naye alikuwa na makazi yake alijenga nyumba zake ambazo alikuwa makazi yake chini ya mti mkubwa. Na ilikuwa kama desturi ya chura kwenda kumtembelea panya. Ilikuwa mara zote, kila siku lazima chura ahakikishe enda kumwona rafiki yake panya. Panya alifurahia sana urafiki wake na chura. Lakini siku zilipozidi kwenda, chura akaanza kuwa na roho ya sintofahamu dhidi ya rafiki yake ambaye ni panya. Akaanza kujenga roho ya chuki, kila siku zinapozidi kwenda. Na unahisi ni kwa nini alianza kujenga roho ya chuki? Alianza kujenga roho ya chuki kwa sababu alihisi kwamba anadharauliwa, hathaminiwi na rafiki yake panya. Kwa sababu japokuwa alikuwa desturi yake kila siku kwenda kumtembelea panya, lakini haikutokea siku hata moja panya akaenda kumtembelea chura nyumbani kwake. Kwa hiyo ilikuwa mara zote tu chura ndo anaenda kumtembelea panya. Panya hakuwahi hata mara moja kwenda kumtembelea chura. Basi hali ile ikajenga kinyongo kikubwa sana kwa chura. Basi siku moja chura akaenda kumtembelea panya kama ilivyo ada yake, na alivyoenda kumtembelea panya, wakakaa wakaongea, wakanywa, wakala. Na ulipowadia muda wa chura kuondoka nyumbani kwa panya na kurudi kwake, akaamua atimize adhima yake aliyokuwa nayo dhidi ya rafiki yake panya. Kumbe alitembea na kamba. Kwa hiyo alichokifanya, miisho ya kamba akajifunga yeye, miisho mingine akamfunga panya. Na alinamba kumfunga, alimsubiria tu akamwotea, wakati panya akageuka upande wa pili, basi akashikia mkia wa panya akafunga ile kamba. Kwa sehemu nyingine ya kamba amefunga miguu yake, sehemu nyingine akamfunga panya. Basi huyo akaanza kuondoka. Alipoanza kuondoka, na unajua kutembea kwa madahadaha, anatembea na rukaruka huko anamburuta nani? Anamburuta panya. Panya anasema, wewe rafiki yangu vipi tena? Mbona kama unaniburuta, unaniburuta, unaniburuta? Mbona hivi unamburuta rafiki yangu? Mbona hivi, mbona hivi, mbona unanifanya mambo kama rafiki yangu? Jamaa, twende, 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 twende. Wewe hawe kila siku nakuja kutembelea, wewe kuja kutembelea. Twende nyumbani kwangu bwana, twende, kwa lazima ukatembea kwa kulazimisha, lazima ukantembelee, lazima ukantembelee. Panya akachanganyikiwa, akasema, wewe rafiki yangu kila siku nakuja kutembelea, tunaongea vizuri, kwa nini unanifanyia hivi? Akasema hapana, twende, lazima uende nyumbani kwangu. Basi akamburuta, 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 akamburuta. Alipofika kwenye nyumbani kwake, akajirusha kwenye bwawa lake la maji. Basi bwana alipojirusha mle, unajua na panya sio mzuri kwenye kuogelea. Basi panya akavutwa mle kwenye maji, kwenye bwawa lile. Panya akanywa maji, akanywa maji, tumbo likajaa maji. Basi tena ikawa hamna namna, basi akafariki. Alipofariki bwana akaanza kuwa mwili wake ukawa unaelea pale. Mara ghafla mwewe akamuona panya anaelea juu ya bwawa. Huyo akaja akamchukua, akamchukua, akamvuta, akamvuta, akamvutia, akaenda naye juu ya mti. Kulikuwa na tawi pembeni. Kuna kama na kijumba kimejengwa pembeni na kuna kama tawi juu ambayo kwenye kile kijumba. Basi akamvuta akaenda naye juu kule. Alipofika kule sasa, wakati anamvuta ile kamba ikakatika. Akamuona naye, akamuona nani? Akamuona chura. Kwa basi akaenda akamla panya. Akamla panya akarudi kwa sababu chura naye alibaki kama anaelelea pale kwa sababu kamba ilipokatika akabaki kama anaelelea juu ya bwawa. Alipoweza kumla panya akaja chapo na akamchukua tena na chura naye. Chura akaenda naye mpaka kule kule alikumlia panya. Chura naye akaanza kujitetea, hey, akajitetea, akajitetea, usile, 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 usile. Akasema na wewe nakula, nakukula na wewe. Basi naye akamla. Kwa mwewe akawala wote, akamla chura na akamla na panya. Kwa habari hadithi kaishia hapo. Na kupitia hadithi hii inatukumbusha wahenga wanapotukumbusha kuwa unavomchimbia, unaweza ukamchimbia adui yako shimo kubwa sana, lakini ukashangaa badala ya Adui yako kudumbukia katika shimo, ukajikuta wewe ndio unadumbukia katika hilo shimo. Na huu ndio mwisho wa hadithi.